Alexander TV for professional update. Ebane, kuna bimdada fulani anayefahamika kwa jina la MD La Blonde, anapatikana pale mchini Australia. Amekuletea bonge moja la fursa la kujishindia shilingi 150,000 kwa hela za Tanzania. Unachotakiwa kukifanya ni kazi ndogo sana, kutembelea chaneli yake na kurekodi challenge kupitia kazi ile pale ambayo utaikuta pale, alafu baadaye ukamtumia inbox. Kodi hili ni ndogo sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba hii hapo ambayo tumekuwekea hapo chini kwa ajili ya maelezo zaidi kuhusiana na fursa hiyo hapo. Ebane, changamkia fursa. Dili ni ndogo mjini, bando imekuwa ngumu, kila kitu kimekuwa kigumu. Ko pesa zinapojileta ishi nazo kama inavyotakiwa. Hii hapa ni Alexander TV, fuatilia kazi zetu.
Kwenye msafara tunampeleka mke wa kaka yake na Nyago Man Beberu manyumbani, au sio bana? Ya, na hapa tupo kwenye msafara kama ambavyo unavyoona, boda za kutosha na Miss Makani na umbea wangu. Nipo na director wangu Piten, tunazidi kuupiga mwingi na tupo kwenye msafara pia. Ni atafanikiwa, alifanikiwa kuja na wake zake watatu. Ya, kwa katika msafara huu pia Nyago Man Beberu yupo kuja Ya, pia kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, Nyago Man Beberu katika msafara huu yupo. Ya, tupo naye katika msafara huu na
Kama lo tumbo anu tuima. Timane tosha tosha. Timane ano wi. Tuna joka de kaje. Endelea.
Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, boda ni za kutosha na mimi Ismakani nipo hapa kuja kufanya umbea wangu. Kama ambavyo unavyoona boda ni za kutosha, full vibe, na Nyagoman Beberu mbuzi la mambuzi huyo hapo akiwa ameongozana pamoja na mkewe na wengine wake zake pia wapo njiani wanakuja, lakini sijapata kumwona Dogo Zuu hapa. Lakini kama nilivyoongea na Nyagoman Beberu aliniambia kwamba atakuwa na familia yake nzima hapa, bila kusahau wanafamilia wa Kirui Bisoshi. Ya, kama ambavyo unazidi kuona hapo boda ni za kutosha, full vibe kama ambavyo unavyoona.
Tutangae tutangae.
Na mimi Ismakani kwa umbea wangu nimeamua hata nimfukuzie Nyagoman Beberu. Ya, ingawa sitopiga naye mastori kwa muda huu, lakini niweze kuwa naye katika msafara mmoja, na ndo tunaelekea elekea. Kama ambavyo unavyoona nyuma yangu boda ni za kutosha, mbele yangu boda ni za kutosha, nikiwa na director wangu picha ni bado tunazidi kuupiga mwingi. Kama ambavyo unavyoona pia nimemuona Mwaga Sombe na naye pia yupo ya katika msafara huu hapa, au sio bana? Ya, na moja kati ya mke wa Nyagomeni ni huyo hapo ambaye ni Mama Junior. Ya, na naenda kwa mbele zaidi, nimemwambia boda wangu anipeleke kasi. Nahitaji nikutane na Nyagoman Beberu pia nimuoneshe kwenye screen za Alexander TV ili watu mpate kuniamini, maana siku zote wanasema Ismakani wewe ni mbea, na hapa nimekuja kuzirisha umbea wangu. Ya, kama ambavyo unavyoona huyu hapo ni Mama Mjele na Nyagoman Beberu ndio yule pale yupo mbele yangu, au sio bana? Ya, kama ambavyo unavyoona Nyagomeni akiwa bado anamshuti mshuti shemeji yake, mke wa my brother, mke wa kaka yake. Ya, na huyu hapa fahamu fika kwamba huyu ndo mtoto wa kwanza wa kaka yake na Nyagoman Beberu. Ina maana kwamba Nyagomeni kwa sasa ana watoto wengi kumliko kaka yake, na ni kaka yake ambaye wamezaliwa baba mmoja mama mmoja. Ya, kama ambavyo unavyoona bado anazidi kuchukua chukua matukio Nyagomeni. Ya, lakini na mimi Ismakani na umbea wangu nipo moja kwa moja katika msafara, na hatimaye naona tumefika kwenye sherehe ambayo inafanyika ya uzazi wa mama Mbiele hapa ambapo kuna sherehe ya, na kama unavyomuona Nyagomeni amewasili, na mimi pamoja na skrini za Alexander TV na kamera wangu sote tumeweza kuwasili. Kama ambavyo unavyozidi kuona vibe ni kubwa. Ismakani nimekuja kufanya umbea wangu hapa. Ya, wala watazamaji wa Alexander TV sote wanasemaga Ismakani wewe utalaaniwa. Ya, Ismakani utalaaniwa, lakini tayari mimi nimeshalaaniwa. Kama ambavyo unavyoona vibe ni la kutosha, boda za kutosha ambazo Ismakani na umbea wangu sijui kama ni idadi ya boda ngapi. Lakini kwa sasa hivi nataka nianze mikakati ya kuhesabu boda. Maana naona kama vile umbea wangu nimeupunguza, nahitaji niongeze kasi ya umbea. Kama ambavyo unavyomuona huyo hapo ni Shani Bebe Star, mke wa pili wa Nyagoman Beberu, mbuzi la mambuzi. Kama unavyomuona naye pia amewasili kuja kumleta bi mkubwa wake. Tunaweza tukasema ni bi mkubwa wake kwa maana ni mke wa kaka yake na mume wake, au sio bana? Ya, kama ambavyo unazidi kuona vibe ni kubwa, ndio bado watu wanazidi kuingia. Lakini pia nimemwona Adija, au sio? Nimemwona Adija ambaye ni mke wa tatu wa Nyagoman Beberu, ila bado sijafanikiwa kumwona mke wa nne wa Nyagoman Beberu, I mean Dogo Zuu. Ya, naona vibe ni kubwa kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Nipo na director Picha ni eneo hili hapa, na bado tunazidi kuchukua matukio.
Alexander TV for professional update.